Jue kwanza, hapo swali ya kwanza.
Ah, okay. Nafasi huyu jamaa anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kati, lakini pia ana uwezo wa kucheza left winger. Hizo ndo nafasi mbili. Lakini kwa kumalizia tu katika msimu huu ili watu waweze kupata picha nzuri zaidi ni mchezaji wa aina gani, niiweke kwa namna hii, kwa utuo naweza nikasema alifanikiwa kufunga mabao matano katika msimu wake huu, nusu msimu ambao amecheza na Police FC. Manake alikuwa na impressive run, manake mabao matano katika nusu msimu, lakini vile vile aliweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa kwenye World Cup qualifier mchezo wa tarehe 20 March mwaka 2025 hii dhidi ya Gambia. Of course anatambulishwa mchezoni, mechi ilikuwa Kenya washakula gongo mbili. Si unaelewa, gongo mbili walikuwa washakula Kenya. Anaingia mchezoni dakika kama ya 62 hivi, ikachukua nafasi ya Eric Omondi. Kuingia kwake kukabadilisha mchezo. Kenya wakasawazisha magoli yale mawili na ile la pili yeye ndo alifunga. Tena bao kali sana ambao ndo linatembea tembea sana. Mechi ikaisha katika sare, of course baadaye ilikaisha sare ya 3-3, si ndio? Yes, na alivyorudi kwenye ligi akaendeleza performance nzuri. Akaendeleza performance nzuri tarehe 30 kwenye mchezo wa ligi alifunga pia, akachaguliwa mchezaji bora wa mwezi Machi. Hizo zote ni mechi za mwezi Machi. Baada ya hapo akaja akamalizia kufunga tena mabao mengine mawili. Akawa amecontribute, akawa amefunga kwa jumla, subiri utauliza tu.
Hamna shida, hamna shida.
Akawa amefunga mabao matano overall. Sawa. Yes, na kufunga kwake mabao matano kukamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri katika zile display ya ubingwa wao wa kwanza, sababu of course alisaidia timu kuweza kupata ubingwa wao wa kwanza.
Kupata ubingwa 24 25.
Lakini huyu jamaa alikuwa anashikilia rekodi moja. Nikukumbushe, alikuwa anashikilia rekodi ya kutofungwa au kutopoteza mchezo wote ambao yeye amefunga bao. Sawa?
Ah, okay.
Lakini hii rekodi ilikuja kuvunjwa Mei 14 mwaka huu na Kakamega Homeboys baada ya yeye kufunga bao, lakini still wakapoteza kwa mabao 2-1. Lakini before michezo yote ambayo aliwahi kufunga hawakupoteza, ni either sare au wameshinda kwa mabao zaidi ya mawili.
Hawajapoteza.
Kwa hiyo hiyo rekodi ikaja ikavunjwa hapo, lakini by the way ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri katika ligi ya Kenya. Dribbling skills zake, uwezo wake wa kuficha mpira, uwezo wa kufanya attempt unamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa. Haya, unaweza ukaniuliza.
Sema mimi huwa nakubali namna ambavyo unapakua minyama kukionyesha kitu kina uzito, hata kama msikilizaji alikuwa anaona mbona kama hapa kuna namna. Tutoke huko. Na kumbuka tulimzungumzia Rushine De Reuck.
Ndio.
Na miongoni mwa mambo ambayo tuliyazungumza yalikuwa ni tahadhari pia za namna ambavyo amekuwa akipata majeraha na muda anaotumia kukaa nje inaweza ikaigharimu vipi timu. Kwa huyu pia umetahadharisha vile vile. Uliwahi kuzungumza na kukumbusha nyuma back in the days kuhusiana na huyu Yao Kouassi Attohoula kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na record za kupata majeraha na ndicho kilichomtokea pale Young Africans mpaka msimu unamalizika. Yao Kouassi Attohoula hajaonekana zaidi ya kuonekana kwenye majukwaa. Haiwezi kaigharimu timu kwa namna moja au nyingine kwa records ambazo unazizungumza hapa.
Unajua Bwana Jafe, sio swala zuri kuzungumzia kuhusiana na mchezaji kupata majeraha kwa sababu mimi napendaga zaidi kuzungumzia mchezaji kitu ambacho atakiofa kwenye timu akisajiliwa, kwa sababu majeraha ni kitu ambacho kipo, kinaweza kikawepo na kinaweza unajua mazingira muda mwingine.
Atakiwa kwenye timu kabisa.
Na ikumbukwe huyu alikuwa kipindi anacheza ligi ya Kenya, misimu yake miwili bado alikuwa mchezaji mchanga, si ndio? Ametoka kwenye academy, timu yake ya kwanza ndio hiyo Nairobi City Stars, bado alikuwa na umri mdogo. Kwa hiyo pengine ile peke yake, alafu kumbuka pia ni skillful, mchezaji mwenye unyumbulifu wa hali ya juu. Ma defenders lazima wawe
Gongana sana.
wanafika sana. Kwa hiyo the more anavyokuwa anacheza na the more anavyo gain experience, manake kuna possibility kubwa majeraha yale yasiendelee kumkumba, kwa sababu atakuwa anajua namna gani ya kuchukua tahadhari dhidi ya majeraha, si ndio?
No.
Lakini in case atakuwa amepata majeraha, basi tunaweza tukasema kweli itakuwa pigo, kwa sababu kama itategemea na kitu ambacho atakuja kukiofa kwenye team. By the way, kama atakiofa kitu bora kwenye timu alafu akapata majeraha, basi probably itakuwa tatizo. Lakini kama ikitokea hajapata majeraha, atasaidia nini Simba? Ndio kitu ambacho watu wanataka kujua. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, dribbler mzuri sana, yani the best dribbler. Wewe nenda pale ligi ya Kenya, muulize mtu yoyote atakwambia.
Hakuna asiyejua uwezo wa Jonathan Sowah kwa nusu msimu ambao amehudumu ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kelele zilikuwa nyingi. Ameenda Simba, Simba ni kama wamepewa bure mchezaji huyo, lakini kwa hivi sasa tunaona namna ambavyo watani wa Simba Sports wamekuwa wakimsimanga mchezaji mara baada ya kutambulishwa pale katika klabu ya Simba Sports. Jonathan Sowah, mi naenda moja kwa moja kwa sababu watu wengi wanamfahamu. Ni mbadala sahihi wa Leonel Ateba ndani ya kikosi cha Simba Sports kwa sababu ndio mchezaji ambaye amepata muda mwingi wa kuaminika na mwalimu Fadlu Davids, na bado kwa Jonathan Sowah ameofa vitu vingi katika klabu ya Singida Black Stars kuliko kile alichokifanya Leonel Ateba ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Yes, Jonathan Sowah, labda nikwambie hivi Bwana Jaffe, yule ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Kuhusu yeye ni mbadala wa Ateba au Mukwala mimi sijui. Kwa sababu Ateba namuona kwenye kikosi, amesafiri na timu, si ndio bwana?
Yaani sizungumzi kwamba Ateba amepewa thank you, ila kwa kile Ateba alichokifanya katika msimu wa 2024-25, ingizo la Jonathan Sowah katika eneo hilo unafikiri ni mbadala sahihi kwa eneo ambalo, kwa sababu Ateba ndio maana nikatumia kwa muda ambao mwalimu alimwamini zaidi Leonel Ateba, kwa sababu Mukwala amekuwa akisubiri kwa muda.
Lakini kwa nini Ateba? Kwa sababu Simba wana mastreka watatu. Sasa kwa nini alikuwa aminiki? Yaani kwa kifupi labda nikwambie niweke hivi, sawa, labda niweke hivi.
Iweke tuone itakavyokaa.
Jonathan Sowah amesajiliwa kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji.
La ushambuliaji la Simba Sports.
Mambo ya kusema ni mbadala wa huyu na huyu sidhani. Mimi nachoona ni kwamba mwalimu aliona uwezo wake wa kiufundi, kitu gani ambacho anaweza kumuofa kiufundi akamhitaji. Umenielewa? Lakini sidhani kama eti ni replacement, sio replacement. Yule ni mtu ambaye anaenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Haijalishi nini kitatokea, kwa sababu maybe kama kungekuwa kuna idadi 15 ya wachezaji wa kigeni, labda Ateba angebaki na Mukwala angebaki na wengine wangebaki, si ndio? Labda nimesema labda, lakini kuna haja ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo ni mchezaji,
Lakini eneo linaloongezwa nguvu linakuwa lina mapungufu. Sasa tuambie mapungufu ya waliokuwepo na aliyeongezwa anakuja kuongeza nini katika hilo eneo?
labda tusipoteze muda kwenye hilo swala, maana umeng'ang'ania kweli.
Hapana, no, yani eneo linaloongezwa
Lakini kwa sababu ngoja nikwambie Jaffe, kuongeza nguvu sio sehemu imepungua nguvu.
haijapungua.
Yaani kuongeza nguvu maana yake unaweza ukawa mfano ukawa una mchezaji labda timu yako ina nguvu sana kwenye eneo la kati, na wewe ukataka hilo eneo la kati ulitunze vizuri, uhakikishe kwamba ile nguvu yake haipotei.
Naam. Ndio. Haipotei.
Unaweza kuongeza midfielders wengine ambao wana ubora mwingine wa tofauti na kile ambacho kipo kwenye timu.
Ipo kwenye timu.
Ndio maana nikasema, kwa sababu umezungumzia mchezaji aliosajiliwa. Sio kwamba Simba wamesajili mshambuliaji peke yake, wamesajili kiungo, ina maana pia kwenye eneo la kiungo wameongeza nguvu. Wamesajili wamemsajili beki Rushine De Reuck, ina maana pia eneo la ulinzi wameongeza nguvu ya.
Nguvu.
Kwa hiyo kwa kujibu tu swali lako ni kwamba Jonathan Sowah ataenda kuisaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu ana uwezo wa kufunga.